Tangu siku ile ya Jumanne baada ya kufunguliwa, ungemshikia wewe mwenyewe tu, anaweza akanani. Baada ya kufunguliwa umeona tena unalala chooni. Hebu tuambie kwanza ilikuwaje kabla hujaendelea. Unaitwa nani? Wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Agripina Mwacha, mzaliwa wa Moshi, naishi Arusha, maeneo ya Kaloleni. Nilipata tatizo la nikilala usiku nazinduka nakuta niko chooni. Saa ngapi nimefika huko sijui. Narudi ndani. Siku nyingine nalala naamka nakuta nimevua nguo zote, nimebaki na nguo ya ndani tu. Nikiangalia nimevulia wapi, naangalia nimetupa huko, lakini nipo uchi, kilichonivua sijui. Siku nyingine niko bafuni, saa ngapi nimefika huko sijui. Lakini baada ya kuja ya kuelekezwa kufika hapa, nimefika hapa nikarudi nyumbani. Kwa kweli tangu ile siku sijaenda chooni,
Ndio. Ngoja, weka vizuri. Kwamba ngoja kidogo.
alafu
Nasema kwamba baada ya wewe kutoka kwenye maombi hapa, ulipofika nyumbani baada ya kulala, ukijikuta tena umelala chooni.
ndio sikulala chooni, sikujikuta tena nimelala chooni, wala kile kitu kilivyokuwa kinanikaba kinakuja, nasikia kutapika, nasikia kutapika, alafu kinaachia.
Ndio. Na kile ambacho kilikuwa hapa kwenye tumbo.
Ndio hicho kilikuwa kinapanda, nasikia kutapika, kinaachia. Na kuna mwenzangu akawa anaumwa sana,
Ndio.
akawa analalamika sana, akasema sielewi ni nini kimenikuta, mbona napata shida hivi?
Ndio.
Mimi sikumsemesha chochote. Akawa analalamika sana, akaenda hospitali, yaani amehangaika sana hadi mpaka sasa hivi anahangaika tu, lakini mimi sijamsemesha chochote.
Lakini unakumbuka nilisema hivi vitu vimrudie yeye, maana ni vya kwake.
Ndio.
Usimtaje jina, lakini ni vya kwake.
Na nimemwachia mwenyewe, sijamsemesha chochote wala sijamsikiliza chochote, na yaani namwangalia tu hivi alafu namwacha kama alivyo.
Lakini tunaona hata mpaka sura yako imebadilika. Si sawa jamani? Kwa wale ambao walikuwepo hapa siku ya Jumanne. Nakumbuka huyu mama, mnakumbuka alikuwa si anatembeaje, si hivi mguu anafanya fanyaje bwana, shindwa kuelewa vizuri. Lakini kwa sasa naona umefunguka kabisa.
Sasa hivi nasikia mwepesi kabisa mchungaji.
Ndio.
Hakika.
Bwana makofi ya shangwe. Sasa unaona mtu kama huyu ambapo Mungu amemtendea mambo makubwa namna hii, analala ndani anakuta yuko chooni. Ni maajenti au washirikina wanavaa sura yake wanampeleka chooni. Kwa hiyo kama leo Mungu amemfungua namna hii, sio mtu wa kumwacha Mungu, mtu wa namna hii. Kwa sababu anasema ni miaka mingapi unateseka mama? Hebu ongea.
Miaka 8.
Miaka 8 unateseka.
Ndio.
Lakini unaona kwa siku moja tu,
Na ilianza ya naweza kaongea na wewe hivi. Dakika nikahama, niko msituni, napangua wale kama wale midoli kule stendi kule.
Ni sawa.
Na wapangua nipite. Sasa ninapopangua nipite nikimbie kule msituni, kumbe ndo natupa kila kitu. Na nikija kuzinduka nimeshajikojolea, nimeshajinyea.
Saa hiyo hapo hapo.
Yaani nikija kuzinduka tayari nimeshajikojolea, nimeshajinyea. Saa ngapi sijui. Na kule nilikuwa napangua midoli, napangua wale watu nipite.
Basi ulikuwa unapangua midoli.
Ile ninapopangua hivi, kumbe ndo naacha kila kitu, pochi nini kila kitu.
Usimkwepeshe mengi.
Hata yaani inaweza kanitokea hata mchana hivi. Natembea.
Ndio.
Ikishanitokea natupa huko. Nakuja kuzinduka nimeshajikojolea, nimeshajinyea, naokotewa pochi na watu naambiwa pole.
Nani anakuogesha kwa wakati huo?
Narudi nyumbani.
Hebu nyanyueni mikono juu. Nyanyua na wewe mikono juu mama. Ndio. Funga macho yako nifuatie ambaye nataka kuyaongea hapa. Sema, e Mungu, najivua mabalaa yote Kwa mtu aliyetuma kwake, na mimi vya kwangu namrejeshea aliyetuma katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, naomba sasa usiniache Mwokozi, kwa kuwa leo umeamua kunitetea, nami nitakuwa mzima kuanzia sasa. Sema amen. Shangilie Bwana. Hebu sogea mama, nyanyua mikono yako juu. Niite yule dada aliyokuwa ameparalyze, tuangalie anaendeleaje naye. Nyanyua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu natamka kuanzia sasa, namvika mama huyu moto ya kwamba adui hatapata tena maisha yake. E Mungu, namkabidhi msalabani kwako kama ishara ya ulinzi ndani ya maisha yake. Amen. Dada njoo, yule dada